Mimi sikuwa kwenye position ya kuanza familia na mtu yoyote ambaye alikuwa na vigezo vyangu nilivyokuwa navitaka, sikuviona. Na kibongo sijaona bado, hilo narudia. Sijaona mimi mwanaume mbongo ambaye ana vigezo ambavyo mimi navitaka mpaka nimpe mtoto. So ndo maana mapema. Anaitwa Caleb, jina lake liko kwenye makaratasi kwa sasa hivi siwezi kulisema. Lakini ukipenda unaweza kumuita Caleb Gardner Abash. No, mimi nilishakuwa midomoni mwa watu siku nyingi sana. Hakuna mtu ambaye anifahamu, hakuna mtu ambaye anijui. Alafu mimi nimezaliwa star. Baba yangu mwenyewe star, mamangu star. Ukinikuta niko na dereva wangu star. Watu wanaoniuzia chochote huko ni mastar. Kuanzia ninaponunua nguo, nini, simu zangu ukikuta call log yangu wote mastar. So hizo sio shida zangu.
Yes, kupitia EastAfricaTV time hii tuko na Malkia Karen, mwanamuziki young, beautiful, mama, talented, mjasiriamali, ana biashara zake, trendsetter kwa sasa hivi ndo habari ya mjini katika social media zote. Tunaye time hii kupitia EastAfricaTV. Karen, mambo vipi?
Hello, hi.
So beautiful today.
As usual, but thank you very much. Nashukuru.
Siku zote ni kaida yako hivi au kunapokuwa na mitoko kama hivi?
Ni ya muwazi ndugu yangu, mambo ya kupania kama hivi ni siku kadha wa kadha, siku chache. Siku zingine ukinikuta huko nahangaika na majuisi, utasema jamani huyu naye mama ntilie wa wapi? Kwa lakini mara chache chache lazima kupendeza namna hii kidogo.
Lakini biashara siko poa, juice.
Yeah, very much iko poa.
Watu majukumu mengine ya umama, kumaintain na muziki.
Yanaendelea vizuri, na napambana, naweza nikasema napambana, najitahidi. Yeah.
Wengine kuona hivi umependeza, na kiona kwenye interview, kwenye kamera, kwenye pictures, anaona kama Karen kule anaweza kakaa kanyonyesha, Karen anaweza kakaa kapika, yani.
Mimi nanyonyesha. Wewe uone hata maziwa yangu kidogo ni makubwa sasa hivi. Nanyonyesha, mtoto wangu ananyonya. Kila kitu nafanya, namtengenezea chakula, namsaidia, nalisha everything. Msaidizi ana dada yake, lakini kila kitu nafanya.
Kwa siku jikoni mara ngapi?
Kiukweli siku hizi sipendi kupika sana, but I'm a great chef. Mimi ni mpishi mzuri, lakini mpaka kukiwa na uhitaji sana wa kupika. Yeah.
Majukumu sasa hivi kana amekuwa mengi sana mpaka mtoto atupeleke boarding.
No, ile swali niliongelea ni kwamba kwa mimi nilivyolisema sikumaanisha kwamba mimi ndo nampeleka boarding. Hapana, mimi uwezo wa kukaa naye ninao, na uwezo mzuri tu wa kumfanyia kila kitu, kumpa chakula, kumpa anachokihitaji, mahitaji yake, shule, everything ni vitu ambavyo naweza kuvifanya. Lakini mimi nilisema vile kureflect watu ambao wana huduma, kwa mfano wameathirika, tuseme kwenye inaitwa madawa ya kulevya, lakini pia kuna watu wameathirika kupitia unywaji wa pombe wa kupitiliza. Kuna watu wameathirika kupitia manyanyaso waliopewa na familia yao, zile children torture walizozipitia, kwa hiyo imewajengea hata wao kuwa unfit kuishi na watoto wao, hilo lipo. Lakini pia kuna watu wamepitia women abuse, zile kwamba mwanamke anakuwa anapigwa toka akiwa mjamzito, mwanaume wake ajali na vitu kama hivyo. Kwa mwanamke naye anajikuta kwenye msongamano wa mawazo, hayuko physically fit kukaa na mtoto. Yule mtoto anapomzaa anakuwa anamchukia. Hujai kuona watu wa mama wanatupa watoto? Yeah, kuna watu niekee mic vizuri ili kwa sababu hili swala ni sensitive sana. Yeah, kwa hiyo kuna wamama ambao kweli wanachukia watoto wao kwa sababu unakuta walifanyiwa women abuse huko nyuma. Kwa hivi vitu kwenye jamii vipo, lakini yule mtoto unayemleta duniani, yule hana hatia, yule hana makosa, yule ana chance, yani anayo nafasi ya yeye kukaa na kuishi kwenye jamii na kufanya mambo makubwa tu. So Nilipoongelea masuala ya boarding na vitu kama hivyo, sio kwamba mimi nampeleka mwanangu, hapana. Hiyo kumradhi. Na wengi sana iliwagusa, na pia nipende kuomba msamaha kwao kwamba mnisameheni. Mimi sio kwamba kwangu nampeleka boarding, lakini nilikuwa na reflect ni kiasi gani kuna watu wanahitaji sana kuwapeleka watoto zao sehemu ambayo wanaweza wakalelewa. Kuna mtoto ambaye amezaliwa leo lakini mamake amefariki leo leo hospitali na hana baba. Si huyo mtoto anafanyaje? So institutes kama hizi zinakuwa zimewekwa kwa nia hiyo. Kuna orphanages, lakini pia kuna institutes ambazo hususan kule kwa wenzetu mbele wanakuwa nazo watu ambao wamepitia, wamekuwa wameathirika, yani wana athari za kisaikolojia, wana athari ya mambo mengi ambayo yameshawatokea, kwa hiyo hawako fit kukaa na mtoto wao. Kisheria pia, unajua kule sheria za wenzetu, serikali yao kwamba we bwana, wewe ni drug addict, hatuwezi tukakuruhusu tukakupa custody ya kukaa na mtoto, no. Nenda kafanye therapy, uwe sober, urudi utaishi na mtoto wako. Otherwise mtoto wako tutamweka kwenye organization hii ili kusudi ya kwamba utakuja kumtembelea na vitu kama hivyo, lakini sio kwamba tunakukomoa. Tunafanya vile kwa sababu ya makuzi na malezi ya mtoto, kesho na kesho kutwa aje kuwa mtu mwingine. Ili swala liko deep. Hey.
Okay, tuongelee siku nyingine kwa urefu zaidi, itabidi tukualike hata kwenye DADAZ kuongea vizuri pale na kina Boke Najma.
Yeah, lazima nitaenda. Yeah.
Okay. Tumeona kwenye social media umeachia kazi mpya inaitwa Tequero. Tequiero.
Yeah, take care. Te quiero manake I love you. I love you. Mwah, mwah. Nampenda jamani.
Ni track ambayo ilikuwepo na ilikuwa na iko kwenye plan ya kuachia hivi karibuni, ama ni baada ya sasa kuona kwamba kila mtu mdomoni Karen, Karen, kila mtu akujua Karen, Karen, tukaona hapa hapa sasa tupenye na.
No, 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 mimi nilishakuwa midomoni mwa watu siku nyingi sana. Hakuna mtu ambaye anifahamu, hakuna mtu ambaye anijui. Alafu mimi nimezaliwa star. Baba yangu mwenyewe star, mamangu star. Eh? Ukinikuta niko na dereva wangu star. Watu wanaoniuzia chochote huko ni mastaa. Kuanzia ninaponunua nguo, nini, simu zangu ukikuta call log yangu wote mastaa. So hizo sio shida zangu. Yeah.
Okay. So umeachia track mpya.
Yeah, nimeachia tu track kama track kwa sababu it's about time. Nimekaa kwenye malezi mtoto wangu na miezi 8 by the way, na nimekaa kwenye malezi sikuachia ngoma wala video. So by the way, this is Te Quiero and here is Malkia Karen. Muendelee kumsupport kama kawaida. Yeah.
Hivi ushafikiria kuandika story kuhusiana na mtoto wako? Maana watu wamekuwa na kuguswa sana na kitu ambacho umekiongea hivi karibuni. Ushafikiria labda kuitengeneza sasa katika wimbo kama walivyofanya wasanii wengine kama kina Tanasha?
Amefanya wimbo wa mtoto?
Ya, alimwimbia mtoto wake wimbo kuhusiana na mtoto wake.
Of course mimi na Gachi tumefanya kazi nyingi sana, ikiwemo kazi ya mimi kumwimbia mtoto wangu ipo. Kama ambavyo niliimba, nilifanya video na ujauzito. Hata nyimbo yake special for him, my baby, ipo. So watu waendelee tu kusupport, kazi nzuri zinakuja. Of course mimi si wangu Shaggy. Yeah.
Swala lako limekwenda viral sana, hata hospitali itabidi wakupe hata ubalozi, yani ubalozi mkubwa sana, yani mkubwa sana, sababu kama ni promo umeipiga kubwa, japo hujataja hospitali, lakini watu wana maswali mengi sana, wataka kujua pengine ulipata wapi hiyo idea na ulijuaje kama haya mambo Bongo yalikuwa yanafanyika before?
Unajua kuna watu wanafanya vitu vingi sana lakini hawavisemi. Hususan wanaona jamii itanichukuliaje, jamii itanipokeaje na vitu kama hivyo. Nilivyosema yale mambo ya boarding, kuna watu wakawa wanasema hata hizi daycare, unampelekaje mtoto daycare? Hapana, kuna mtu ambaye ni mama anatakiwa aende kazini asubuhi, arudi usiku, lakini hana mtu wa kukaa naye nyumbani. Huyu mama unaniambia mtoto wake atampeleka wapi? Of course hamna institutes hapa Tanzania ambazo zinapokea mtoto ambaye yuko chini ya miaka 2.5, lakini kuna daycares ambazo kama hivyo ikishafikia hapo unaweza ukampeleka mtoto wako kuanzia asubuhi mpaka jioni akarudi, kuliko kuendelea kukaa nyumbani. Unajua kwanza mtoto anapokaa nyumbani anakusanya maneno mengi sana. Mtoto akishafikisha miaka 2 tu ni anakusanya huku huku huku. Kwa hiyo kuna vitu vingi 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 mtoto unakuwa unamuepusha navyo.
Peleke akae daycare kuanzia asubuhi mpaka saa 8, sio mbaya. Baadaye anakuja anarudi nyumbani anacheza. Yani hivyo tuache zile kwamba hiki hapana, hiki hapana. No, yani dunia inavyozidi kuendelea mambo yanazidi kubadilika na we have to accept. Yani mimi sasa hivi Karen wa sasa hivi siwezi nikafika miaka 20 ijayo nikang'ang'ania huu mfumo wangu ukawe kule miaka 20 ijayo, wakati people are advancing, technology pia ina advance, so it's different. Tukubali tu yani kwamba kuna eras zinabadilika, kama ambavyo watu wametoka kuwa manyani na sasa hivi hakuna tena wale manyani, si unawajua wale kina Homo sapiens, lakini sasa hivi hawapo tena kwa sababu ages zinabadilika.
Hizo kwamba mwapiga watu na kitu kizito, kwa sababu wakati mjamzito ilitajwa majina ya wasanii wengi sana, mara sijui Diamond alionekana sijui na Mario, mara Rayvanny, Pop linakuja jibu kwamba mtoto amepandikizwa. Yani kitu kizito, yani watu hawaamini amini.
Sawa, mimi ninachojali ni kwamba mimi nimeshawapa taarifa. Sasa hiyo kukubali ama kutokubali, hayo ni juu yao. Mimi siwezi nikawalazimisha, siwezi nikawagongelea msumari mimi. Mie kazi yangu kutoa tu taarifa, anayechukua haya, anayeiacha haya.
Kuna watu wengine wamepokea tofauti, kanunua mbegu, nitaka kuuza mbegu yangu na mimi inakuwaje? Yani wapi hapo kunauza mbegu, labda kuna hizo post.
Yeah, yes. Kunazo sperm banks zinaitwa. Sperm ni neno, sio neno baya kulitaja. Mbegu zipo ambazo zipo sehemu ambazo wanafanya donation ya mbegu. Kwa hiyo kama wewe upo huko na unaona oh, mimi na mwanamke tu mmoja, sasa hii mimi hizi nitazipeleka wapi, huwa zinajaa nini? Wewe bwana peleka mzigo pale, nenda kaziachie. Ti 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 ti. Watu wanazichukua, wanazitunza, ila inategemea sasa mwili wako ukoje, history yako ikoje ya nyuma. Hatutaki kuleta vizazi ambavyo ni vibaya, tunataka kuleta vizazi ambavyo viko fit. Ukiangalia hizi science fictional movies utaelewa watu wanajaribu kueradicate genes ambazo ni mbaya, genes ambazo hazina akili darasani, genes ambazo yani zinaleta contradictions, genes ambazo zina IQ ndogo. Watu wanataka watu ambao wako fast kwenye thinking, wako na IQ nzuri. Kwa hiyo watu wanachukua mbegu ambazo pia na zenyewe zina characteristic hizo. Sasa ndugu yangu, wewe asubuhi unakula wali maharage, mchana unakula wali maharage, usiku unakula hata balanced diet ufuatilii, alafu upeleke pale mbegu itauzwa 3,000. Tukubaliane. Lakini kama unakula vizuri, unafanya mazoezi, akili yako imechangamka, una uwezo wa kufikiri muda wote, hujaathirika na madawa ya kulevya, mapombe, mbegu yako lazima iuzwe bei. Lazima. Kwa hiyo mwende mkazitoe huko jamani, sio mwanze mimi nataka wanawake 6 ili niwe nazipunguza. Sasa hivi suluhisho lipo, nenda kafanye donation huko mahospitali yapo, nenda katoe mbegu. Mradi tu uko fit, yani una zile qualifications za mtu ambaye anatakiwa kuleta mbegu.
Na hiyo mbegu ilionunua ni ya Mtanzania, watu hapa hapa Morogoro, Mtwara, au ni mtu wa nje?
Nilishasema jamani, Uruguay, Uruguay, Uruguay. Yeah.
Mtoto atakuwa shombe shombe, tutarejea.
Inshallah. Inshallah.
Na itakuwa kwenye first born tu ama second born pia itakuwa hivyo hivyo?
No, naamini kwamba kwa sababu sasa hivi nilikuwa na uhitaji. Unajua mimi ni mtu ambaye nacheza sana na akili yangu. Niliona kabisa kuna uhitaji wa mimi sasa hivi kuwa na mtoto. Yeah. Hivi vitu vingine vinapita, sanaa, huko tuachilie kwanza, sanaa, sijui nini nini, ustaa na nini, vyote vinapita, lakini at the end of the day nini mimi nabaki nacho mimi kama mimi? So nikasema this is my time kupata mtoto. Akasema muda huu sina huyo mwenza, mimi nitafanyaje? Unaona bwana, kamaliza mchongo faster tu.
Na kwa upande pengine ulivyowafikishia, maana mzee hana tatizo, mzee yule Mnyamwezi, labda ndugu, labda mama, mama dogo, labda watu wa karibu, wafikishia tayari.
Usiseme mzee ni Mnyamwezi kwa sababu hata msho wangu sikumwambia. Yes, sikumwambia, na by the time nimebeba ujauzito sikumwambia pia, mpaka nilipofikia hatua za mwisho za kujifungua hakutaka kujua yule mtoto amekujaje, amekuletwa na nani. Yani yeye furaha yake ilikuwa kubwa ni mjukuu wake, kwamba da, siamini Mwenyezi Mungu, Mimi naitwa babu na mjukuu, nimeleta mtoto na mtoto ameleta mtoto. Hivi unajua hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana unapolipokea, hususan kwa mtu kijana kama yeye. Sababu yule bado kuzeeka bado. Yeah, kwa hiyo kiukweli alifurahi. Hivyo vitu vingine vilikuja tu kwa sababu watu walikuwa wanamuuliza uliza, kwa hiyo vipi? Vipi? Je, nani huyo? Tuambie. Lakini no, he really didn't care. All he cares is mtoto wake, mjukuu wake yuko salama, anakula, anakunywa, anavaa. Yeah, ana mahitaji yale ambayo yanahitajika kwa yeye kama babu, kwa sababu mwisho wa siku kesho na kesho kutwa jambo likimtokea sitaulizwa mimi tu, wazazi wangu pia ataulizwa, nyie mlikuwa wapi? Wakati mpaka hili linatokea. So lazima wawe very precautious.
Sema una kifua cha kutunza siri ndugu yangu. So kipindi kile unazurura na tumbo, watu wanapiga picha, Malkia chafua hali ya hewa, anatajwa baba huyu, ukawa unatuchora, tunasoma comments unacheka. Mwingine ashapanic pale angejibu bwana, kitoto cha Uruguay hichi, lakini ulikaa kimya unatuchora tu.
Yeah, unajua hiyo ina ukiwa kwenye umati wa watu hususani wa social media, wale ni watu ambao hawakuoni, hauwaoni live, wako kwenye comment section. Kila mtu ana comment kwa muda ambaye anayo muda huo. Sasa huwezi ukadeal na kila mtu, okay? So cha kufanya, you have to relax, usome mchezo, uone kila kitu kinachoendelea. Na muda huo, yani yeye anachokimaanisha sio lazima kiwe na wewe utakavyokichukulia. So social media zipo kwa sababu tu ya tunatakiwa tupeleke kazi na hizi social media iniletee hela. Wewe unaekaa na kwenye Instagram yako, kwenye Facebook yako, unavoingia kwenye comment section, unavofungua account, inakuingizia hela kwa namna yoyote. Unajua eh? Sasa hivi makampuni hawafanyi kazi na wanamuziki tu. Hawafanyi kazi labda na waigizaji tu. Wanafanya kazi, unajua hizi influencing eh? Wanachukua influencers kutoka kwenye account ambazo kweli zina ushawishi. Unashawishije watu? Sasa unaamka asubuhi una comment, sura yenyewe mbaya, nywele zimefumuka, hii makeup mbaya sana hii, nani kakupaka? Inakurudishia hela kwenye account yako. See, by that time ungekuwa umekaa unatafuta content ambayo ukicreate kweli kuna watu mbalimbali watavutiwa na wewe. Unaona insight zako zitakuwa kubwa. Insight zikiwa kubwa, manake kuna kampuni ama watu ambao wanadeal na makampuni wataona kwamba huyu ana comments 15,000 na sio msanii, sio mwigizaji. Huyu video zake zinapendwa, anafikisha hadi 100,000 likes. Huyu tunaweza tukafanya naye kazi. So you can influence kazi mbalimbali, lakini watu wamekaa wana comment. Yani bongo. I can't.
So
South Africa kule, South Africa watu sio waimbaji, sio nini, sio ma DJ, ni watu tu wa kawaida, but wanatengeneza content ambazo mtu unaona huyu nikifanya naye kazi ana ushawishi wa watu wengi, ana kitu. Watu wanakuwa influencers, lakini bongo tumekaa hapa tunakaliana tu kwenye ma comment section. Mtu mwingine kafungua account kama 7 zote mafekelo special kwa kumtukana fulani. Yani sijui kama tutafika.
mdogo wetu jina lake kamili ni nani mpaka surname kule anatumia jina gani?
Anaitwa Caleb, jina lake liko kwenye makaratasi kwa sasa hivi siwezi kulisema. Lakini ukipenda unaweza kumuita Caleb Gardner Abash.
Caleb Gardner Habash.
Yeah.
Lingine la kuambia watu ambao pengine wanatamani kupitia process kama zako, watagugu lakini hawatapata majibu kamili.
Wasifanye hivyo. Kama mtu unamwenza, una mpenzi wako, kwa nini ufanye hivyo? Una mpenzi unajua ni wa kwako, hujaiba mume wa mtu, hujaharibu familia ya mtu. Kwa sababu sasa hivi wasichana wengi tumetoa ile notion ya kwamba utafute mtu wako wewe kama wewe, unaamini kwamba mimi nitachelewa bwana, kijana mwenzangu atanipeleka wapi? Hana hiyo hela. Of course hela hana, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ujione kwamba mimi ni hela. So I can make money. We can make money, we can create ideas ambazo zitatuletea hela at any circumstances. So wengi tunakimbilia kwenye hivyo, labda kuwa na mume wa mtu, Kudanga, vitu vingi yani hususani. Lakini when it comes kuanzisha familia na mtu, hivyo vitu vyote huwezi kuviconsider. Unaona kabisa huyu, naanzaje familia mimi na fulani akati ana maisha yake, naanzaje familia akati ana watoto wake. So mimi sikuwa kwenye position ya kuanza familia na mtu yoyote ambaye alikuwa na vigezo vyangu nilivyokuwa navitaka, sikuviona. Na kibongo sijaona bado, hilo narudia. Sijaona mimi mwanaume mbongo ambaye ana vigezo ambavyo mimi navitaka mpaka nimpe mtoto. So ndo maana mapema.
Okay, la mwisho kwenye music tuambie watu ambao wanakutazama sasa.
Nawapenda sana, waendelee kusubscribe YouTube channel. New song, new sound inaitwa Te Quiero, which means I love you. Nimefanya na Gachi B, mnyama kabisa, and this is a new sound. Watu wamenizoea kwenye zile za kulialia. No, no more crying.